E bwana, kubwa zaidi ambayo limeweza kutufikia ni kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, nikiwa namaanisha katika jiji la Moshi. Ndugu wawili ambao wamesemekana kwamba waliweza kuuana mara tu baada ya Young Africans kuweza kufungwa na Vipers, ambako wao ndugu huwa wanaishi katika nyumba moja na ni ndugu kutoka familia moja, baba mmoja na mama mmoja. Mmoja amefahamika kwa jina la Raymond Monea Mrutu, lakini mwingine amefahamika kwa jina la Josephat Monea Mrutu. Hao wote ni ndugu kutoka baba mmoja na mama mmoja, ambako hawa bwana, mmoja ni shabiki wa Simba lakini mwingine ni shabiki wa Yanga. Inavyosemekana walikuwa wakiweza kubishana kuhusiana na mpira utakaoweza kuchezwa kati ya Young Africans pamoja na timu ya Vipers. Yule shabiki wa Simba ambaye tumeshindwa kufahamu kati ya hawa wawili ni upi alikuwa shabiki wa Simba, ni upi alikuwa shabiki wa Yanga, lakini taarifa zimetufikia kwamba baada ya majibishano hayo na mabizano waliweza kuwekeana kwamba ikitokea timu ya Yanga ikaweza kufungwa na Vipers, basi mmoja aweze kumlipa mwenzake kiasi cha fedha ya shilingi 20,000, na wakawekeana dau hilo. Lakini yule shabiki wa Simba akasema kwamba akifungwa yule shabiki wa Yanga na timu ya Vipers, basi aweze kulipwa shilingi 20,000, lakini ikitokea Young Africans ikafunga, basi yeye shabiki wa Simba ataweza kumlipa yule shabiki shilingi 20,000. Mwisho wa siku mchezo mara tu baada ya kuweza kuisha, yule shabiki wa Simba aliweza kumfuata ndugu yake nyumbani na kuweza kumuuliza kuhusiana na kile ambacho wamekubaliana kukiweka, lakini mwisho wa siku yule shabiki wa Yanga alionekana kupaniki, na hapo ndipo ugomvi ambako umeweza kuanzia. Na mashuhuda wa tukio hilo mara tu baada ya kuweza kuwaoji walidai kwamba hawa watu waliweza kuwekeana dau la mpira huo katika kijiwe chao ambacho huwa wanapenda sana kuweza kukaa, na waliwekeana dau hilo, na yule shabiki wa Simba alidai kwamba ikitokea Yanga da Africans kwa kikosi walichoweza kuwa nacho kwa msimu huu ambacho wameweza kukisajili ikiwemo Aziz Ki, Bigirimana, Lomalisa, lakini pia na wachezaji wengine ambao tumeweza kuwaona kama vile Kambole, ikitokea wameweza kushinda basi yeye atamlipa ndugu yake shilingi 20,000. Lakini pia yule shabiki wa Yanga ikitokea akaipiga Vipers basi yeye anaweza kulipwa shilingi 20,000. Lakini mwisho wa siku matokeo yalikuwa tofauti mara tu baada ya kuweza kuona shabiki mara tu baada ya kuweza kuona Young Africans wakaweza kupigwa na Vipers, hivyo moja kwa moja kuweza kumfuata ndugu yake na kuweza kumuuliza kwamba vipi kuhusiana na ule mpango tulioweza kuwekeana. Lakini yule shabiki wa Yanga alionekana kuwa mkali na kutokupendezwa na swala lile, lilimpelekea mpaka yule shabiki wa Simba kuweza kumaindi swala ambalo yule shabiki wa Yanga aliweza kutoa maneno makali sana kumwambia ndugu yake yule ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba, kuweza kufikia wakati ndugu yake yule kupaniki na kuweza kuvaana bila kuangalia ni silaha gani ama ni kitu gani alikuwa ameweza kushika. E bwana, inasemekana yule mmoja alikuwa ameshika design ya kitu kama gongo hivi ambalo alikuwa amelishika, haijafahamika kwamba gongo lile alikuwa akielekea nalo wapi, lakini alikuwa amelishika tu mkononi. Lakini mwisho wa siku mwenzake alivyoweza kumtolea maneno machafu, ile shabiki wa Yanga alivyoweza kumtolea maneno machafu mara tu baada ya kuweza kudai haki yake na maneno ambayo alikuwa hayafai, alijikuta kushikwa na hasira na kumpiga nayo mwenzake katika kichwa. Mara tu baada ya kuweza kupigwa kwenye kichwa, alianguka hapo hapo na damu nyingi kuweza kutoka, na familia kwa ujumla ikamwaisha hospitali, ambako hospitali kuu ya pale jijini Moshi, nikiwa na maandishi ya KCMC. Alivyoenda kufika kule kufanyiwa matibabu, kugundulika kwamba alishaweza kufariki kwa dakika kadhaa, nikiwa inamaanisha aliweza kufariki pale pale tu alipoweza kupigwa. Mashuhuda wengi walioshuhudia tukio hilo wanadai kwamba hawa watu ni mahasimu wakubwa sana, kwa sababu ndugu hawa wawili, mmoja ni shabiki wa Simba na mwingine ni shabiki wa Yanga, hivyo mara kwa mara hupendeleana kuwekeana challenge za hapa na pale, lakini challenge ya safari hii imekuwa tofauti sana mara tu baada ya kuweza kufikia mpaka hatua ya kuweza kupigana na kuuana hivyo. Hivyo imepelekea mpaka ndugu yule Kuweza kufariki, ambaye mara tu baada ya kupeleleza ikagundulika kwamba na tukaweza kugundua kwamba ndugu hawa wawili walikuwa wakiweza kutoka katika familia moja, ambaye yule mmoja ambaye aliweza kufariki alikuwa na umri wa miaka 18, lakini yule ambaye aliweza kumpiga mwenzie na kuweza kumuondoa uhai wake alikuwa na umri wa miaka 22. Hivyo unaona kwamba miaka yao haikupishana sana, ni miaka ambayo iko karibiana karibiana. Na yule wa miaka 22 yeye amefanikiwa kuweza kumaliza darasa la saba, kuweza kufaulu. Alimaliza darasa la saba na kujishughulisha tu na shughuli za bodaboda katika mtaani kwao. Lakini yule wa miaka 18 ambaye ndio mdogo aliyeweza kukumbwa na umauti huo, yeye bado yupo katika elimu ya sekondari ambaye anaendelea aliyekuwa akiendelea na masomo, na tunaendelea kufuatilia kuweza kujua kwamba hatima ya watoto hawa, hatima ya mtu huyu ambaye aliweza kuweza kumpelekea ndugu yake kuweza kupata umauti, hatima yake ni nini. Mpaka sasa hivi kesi hiyo imeshaweza kupelekwa katika kituo cha polisi na ameweza kukamatwa na kuhifadhiwa hapo ili mambo mengine yaweze kuendelea, alafu taarifa zaidi zitatoka hapo baadaye kwamba polisi wao wataamua nini kuhusiana na kijana huu. Kikubwa zaidi ni kwamba hii ni Ramso TV. Usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.